Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi hiki kizuri, kipindi ambacho tunaenda kutafakari neno la Bwana. Ni kushukuru na kukupongeza kwa kuchagua kuwepo na kufuatilia vipindi hivi, na nikualike sasa tuweze kupata ombi tunapoenda kuanza neno la Bwana. Na tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kuendelea kutuvumilia mimi na msikilizaji wa kipindi hiki. Tunakualika sasa pamoja nasi, tufundishe vile unavyopenda wewe, katika jina la Yesu, amina. Amina. Hotuba ya leo nina kichwa cha somo kinachosema linda moyo wako. Linda moyo wako. Moyo umetafsiriwa kwa namna mbalimbali. Nitapenda nikupitishe tu kwa maana ya tafsiri ambazo Biblia imeziainisha kwa maana ya lugha ya Kiebrania kwa Agano la Kale, lakini lugha ya Kiyunani kwa Agano Jipya. Waebrania wametumia neno lev au levav, linahusu nafsi, fikra, hisia na dhamira za ndani za mtu. Nafsi, fikra, hisia na dhamira za ndani za mtu. Kwa Waebrania linawakilisha kiini cha utu wa mtu, sehemu ambako maamuzi, mapenzi na nia hutoka. Waingereza wanasema subconscious mind, mahala ambapo maamuzi magumu yanaweza kufanywa. Lakini pia Wayunani wao wanaita kardia, ikimaanisha nafsi, hisia, mawazo na mwelekeo wa ndani wa mtu. Nafsi, hisia, mawazo na mwelekeo wa ndani ya mtu. Kwa Wayunani, kardia inachukuliwa kama chanzo cha mawazo, chanzo cha maamuzi na hisia za ndani, ikiwakilisha kiini cha utu na nia za mtu. Utu na nia za mtu. Biblia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 4 na fungu lile la 23. Mithali sura ile ya 4 na fungu la 23, neno la Mungu linatuonesha sababu za kuulinda moyo. Moyo. Ikumbuke kwamba nimesha kueleza ndugu msikilizaji na mtazamaji, hatuzungumzii kile kiungo kinachosukuma damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, isipokuwa tunashughulika na chanzo cha mawazo, chanzo cha mawazo, chanzo cha maamuzi na hisia za ndani. Lakini pia tunashughulika na fikra, hisia na dhamira za ndani za mtu. Tunashughulika na utu wa mtu, sehemu ambako maamuzi, mapenzi na nia hutoka. Kitabu cha Mithali sura ya 4:23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, ndimo zinapotoka chemichemi za uzima. Unaposikia mtu amechukua maamuzi mazuri ama maamuzi mabaya, yametokana na tafakari ya kina aliyoifanya kwa muda wa kutosha na hatimaye kufanya maamuzi ambayo yale maamuzi ndio tunaona matokeo ya nje. Kwa Biblia inaposema linda, linda moyo, Biblia neno lililovuviwa linaposisitiza kulinda moyo, ukaacha kulinda, ukaruhusu vitu visivyofaa vikaingia katika moyo, katika fikra, sikiliza, matokeo yake ndiyo yale unayashuhudia. Watu wengine wamejinyonga, unaona wengine wameamua kuua mke wake, ameua mume wake, Mtu anaamua kutoroka na kimbia familia, mtu anaamua kutelekeza familia, mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu ambayo mpaka jamii inashangaa. Ni kwa sababu moyo wake haujalindwa, ameruhusu mambo mabaya yakaingia, mambo ambayo Mungu hakupendezwa nayo, mambo ambayo maamuzi yanayokuja kufanyika yanakuwa ni ya kushangaza. Moyo ndipo mahara chemichemi njozi za maisha yako, mafanikio ya maisha yako, maendeleo katika maisha yako yajayo, hapo ndipo yanapoanzia. Biblia unapoisoma inaeleza wakati Lusifa anaanza wazo la kuasi, wazo lilianza katika moyo wake, lilianza katika moyo wake. Sikiliza, kwa nini unapaswa ulinde moyo kuliko yote uyalindayo? Ndugu msikilizaji, moyo unahitaji kulindwa kwa gharama yoyote, unahitaji kutunzwa, unahitaji kulishwa vitu ambavyo havitaufanya uwe katika hali ya msononeko. Sikiliza kitabu cha Ezekieli fungu lile la 12. Tuanzie hapo twende pamoja. Mwanadamu, umufanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi: wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na alimasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Ulipoonekana ndani yako, ndani ya moyo wa Lusifa. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Ndugu msikilizaji, neno la Mungu linasisitiza kwamba shida ya uasi uliofanywa na Lusifa haukuanza kwingine kokote, ulianza katika moyo wake. Ndani ya moyo wake ndipo shida ilipoanza. Biblia inasema akajiinua kwa sababu ya uzuri wake. Na unajua Lusifa alikuwa anatafuta cheo cha Mungu, nafasi ya Yesu, yeye aabudiwe kama ambavyo Mungu anaabudiwa. Moyo ukainuka, akaanza kuujaza mambo ya udhalimu. Ukishafungulia mambo yasiyofaa katika moyo wako, hiyo ni ishara kwamba unaenda kuuharibu huo moyo, na matokeo yake yanaweza kuwa matokeo ambayo ni mabaya na ya kusikitisha, na kwa hakika jamii itakushangaa. Jamii itakushangaa, hata wewe mwenyewe kuna wakati unaweza kujishangaa. Unajua, mtu mmoja aliwahi kunishangaza sana. Yeye akasema, unajua hata nashangaa hivi ilikuwaje nikafanya jambo hili. Sikiliza, kuna nyakati tunapomruhusu shetani akaingia katika moyo wetu, tukaanza kufikiria mambo yasiyofaa, akajaa katika moyo. Yale unayoyafanya wakati fulani unaanza kuyajutia, unajiuliza niliwezaje kuyafanya mambo haya? Uliweza kuyafanya kwa sababu ulimfungulia adui akaingia katika huo moyo, na matokeo yake badala ya kumfurahisha Mungu ukawa unamfurahisha shetani. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo. Linda kwa gharama yoyote kuliko yote ulindayo. Kwa nini? Kwa sababu ndimo zinakotoka chemichemi za uzima. Unajua, katika moyo wako ikiwa utalinda kwa uaminifu kabisa, kwa kuruhusu Mungu autawale, akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, nataka nikwambie yapo mambo makubwa yanatokea katika maisha yako. Ukisikia moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, maana yake umemruhusu yule adui shetani ambaye ni chanzo cha udanganyifu aingie katika moyo wako. Na ndio sababu ninakutia moyo leo kwamba linda moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Unaweza kusema, ninawezaje kulinda moyo wangu? Ninawezaje kulinda moyo wangu? Moyo wako unaweza kulindwa kwa kukubali kutumia muda mwingi kwa ajili ya neno la Mungu. Mtunga Zaburi, kitabu cha Zaburi 119 fungu la 11, ametupa ushauri. Ametupa ushauri. Zaburi 119. Zaburi 119 fungu lile la 11. 119 fungu la 11. Mtunga Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ukitaka moyo wako usije ukamtenda dhambi Mungu aliyekuumba, kubali moyo wako kujaza neno la Mungu. Uwe na muda wa kutosha wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linafunua tabia ya Mungu. Neno la Mungu linakuelekeza namna gani uishi ukimpendeza Mungu. Yohana 17 fungu la 3. Yohana 17 fungu la 3. Sikiliza. 17 fungu la 3. Neno la Mungu linasema, sikiliza, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaposoma neno la Mungu inakusaidia wewe kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni kujenga mahusiano Mahusiano, neno kujua, sikiliza, neno kujua ni neno ambalo linalenga katika mahusiano ya ndoa. Wewe ndugu msikilizaji, umefunga ndoa na Kristo, yeye ni Bwana wako. Kwa sababu hiyo, kumjua yeye ni kudumu kufanya yale yanayomfurahisha yeye, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa shukurani, kuwa mtu wa kusaidia wahitaji. Hayo yote yanatangaza kwamba wewe unamjua Mungu. Kujiepusha na njia za uovu, kuishi maisha matakatifu, kuishi ukimpendeza Mungu, unatangaza kwamba unamjua Mungu. Yohana 17 hiyo hiyo fungu la 17, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu linafunua mawazo yako, linakupa hamu ya kuutafuta uso wa Mungu, linakupa hamu ya kuwa na bidii katika maombi, linakupa hamu ya kuwatangazia wengine kumjua Mungu. Unajua, moyo wako wewe wakati fulani unapitia masononeko, unapitia machungu fulani, unapitia huzuni fulani, ni kwa sababu haujajazwa na neno la Mungu. Mtunga Zaburi amesema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ukihitaji uishi maisha matakatifu, jaza neno la Mungu katika maisha yako. Jaza neno la Mungu katika maisha yako. Sikiliza, Waisraeli walisisitizwa kuulinda moyo kwa gharama yoyote, kwa nguvu zote. Kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 fungu lile la 4 mpaka la 7. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7. Neno la Mungu linasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. 6. Na maneno haya nayo kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Haya maneno, neno la Mungu, walisisitizwa kwamba wawafundishe watoto. Sasa sikiliza, kabla ya kuwafundisha watoto, Waisraeli walipaswa kuwa kielelezo kwanza wao wenyewe. Ndio maana waliambiwa kwanza wampende Bwana Mungu kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote na kwa nguvu zao zote. Halafu baada ya wao kuwa tayari, Mungu amejaa katika moyo wao, walikuwa na jukumu sasa la kufundisha watoto wao. Unajua, mwalimu anapaswa awe kielelezo. Yesu Kristo akiwa hapa duniani aliwaambia, nimewapa kielelezo. Mimi nilivyoishi na ninyi nendeni mkaishi hivyo. Mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi wapendeni watu vivyo hivyo. Alionyesha kielelezo. Alikuwa hana ubinafsi, alikuwa sio mchoyo, alikuwa na huruma, alikuwa anajali. Unajua, alifanya huduma za kuhubiri neno la Mungu, kahubiri, lakini pia waliokuja wanaumwa kwa sababu ni wahitaji, wanataka kupona, aliwaponya. Waliokuja wanahitaji kusamehewa, dhambi zao zilisamehewa. Na ndio maana akasisitiza akasema, samehe. Msiposamehe watu, na Baba wa mbinguni hawezi kuwasamehe ninyi. Hapa katika Kumbukumbu la Torati sura hii ya 6 wanasisitizwa kwanza wao Waisraeli wampende Mungu kwanza kwa moyo wote, kwa roho yao yote na kwa nguvu zao zote. Watumie muda mwingi ndani ya moyo wao, wamuwazie wazie Mungu, wamzungumuze Mungu, Wamtukuze Mungu. Halafu ikiwa wao watakuwa wameimarika katika mahusiano yao na Mungu, sasa ndipo wawafundishe watoto wao, wawarithishe hiyo tabia ya Mungu ambayo itakuwa imejaa katika moyo wao, tabia ya kuomba, tabia ya kumtolea Bwana kwa uaminifu, tabia ya kushiriki zile ibada za asubuhi na jioni, lakini pia tabia za kuwafanya wawe kielelezo, kuacha kujihusisha na miungu mingine. Ndio maana hapa anasema Israeli, sikiliza, Mungu ni mmoja, Bwana ndiye mmoja, hakuna Mungu mwingine. Na mara pengine amesema mimi ndiye Mungu peke yake, baada ya mimi hapana mwingine. Ni yeye pekee yake, dunia yote, mbinguni kote, ni Mungu pekee yake, mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi tatu za milele. Anawaambia, sikiliza, musije mukawa na miungu mingine, niko peke yangu, Mungu pekee, munipende tena kwa moyo wote, kwa nguvu zote na kwa roho zote. Tena wafundisheni watoto wenu sasa kwa bidii. Tena alisema sio bidii hii ya kawaida. Unajua na bidii huwa zinatofautiana. Bidii inayozungumzwa hapa ni ile bidii ya kurudia rudia, kurudia rudia. Jambo mpaka yani wakariri, hata wakilala wanaota Mungu ndiye mmoja. Wakilala mpende Mungu kwa moyo wote. Yani hilo likae katika moyo wao, moyo wa watoto, hata wanapokuwa wakuwe wakimheshimu Mungu. Unajua hii ilikuwa msaada mkubwa sana. Na ndio maana wakati fulani Biblia imewataja wale vijana wa Kiebrania kama Shadrach, Meshach, Abednego. Hawa vijana walipita katika mafundisho haya, mioyo yao ilisimama. Majaribu yalipokuja hawakuwa tayari yale majaribu ya washinde, kwa sababu huku chini walitengenezwa, walifundishwa, waliimarishwa na wazazi wao kama Mungu alivyoelekeza. Kwa hiyo walikuwa wakijua ni Mungu gani anapaswa kuabudiwa. Hata nyakati fulani, hata walipoambiwa kwamba msipoabudu hili ni sanamu lililosimamishwa katika uwanja wa Dura, yani wakaambiwa mnaenda kuchoma moto. Wakasema hata kama Mungu asipotuokoa hatutaliabudu hili sanamu. Ngoja nikwambie, ule ujasiri haukuja hivi hivi. Ule ujasiri ulikuwa na mizizi. Walikuwa wamejifunza hawa vijana, wameelekezwa na wamerudiwa, yani mafundisho yamerudiwa rudiwa kwamba yuko Mungu, yuko Mungu ambaye huwa anaokoa pia hata katika moto. Kwa hiyo hawakuogopa, walisimama imara wakiamini kwamba Mungu wa Israeli ambaye amedumu kuwaokoa watu katika nyakati tofauti tofauti bado atakuja kuwaokoa, atakuja kuwaokoa. Kwa hivyo kuna haja kufundisha kwa bidii watoto wetu kuhusu habari ya huyu Mungu, na moyo wao muda mwingi ukae ukimtafakari Mungu pekee, Mungu pekee, kwamba ndiyo chanzo cha ushindi, ndiyo chanzo cha kila baraka, ndiyo chanzo cha kila mafanikio, ndiyo chanzo cha ushindi wa kila majaribu ambayo tunayapitia, na sio kutumia akili zetu wenyewe. Unajua, wapo wanadamu wamefikia hatua wanaamini watu kwamba wanaweza Kuwalinda wanadamu wenzao. Nataka nikwambie, hakuna mwanadamu anayeweza kukuokoa, lakini ni Mungu pekee ndiye anaweza kutuokoa, maana yeye anajua tunakopita, anajua changamoto tulizonazo, anajua hata namna ya kutushindia tunapopita katika magumu. Kwa hivyo Waisraeli hawakufanya kosa, waliendelea kurudia rudia mpaka yale maelekezo ambayo Mungu alikusudia yakae katika moyo. Hapa anasema, sikiliza ndugu msikilizaji, katika fungu lile la 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Neno la Mungu likijaa katika moyo wa mtoto wako, katika moyo wako, katika moyo wa jirani, katika moyo wa washiriki, katika moyo wa kanisa lako, neno likajaa, matokeo makubwa yatatokea. Hofu itaondoka, kuto kujiamini kutaisha, hamu ya kuanza kufikiria kwamba kuna watu wanakuchezea itaondoka, maana anayeamini kwamba Mungu ndiye kimbilio, Mungu ndiye anayelinda, hawezi kubabaishwa na mwanadamu yeyote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ndugu msikilizaji, itakubidi kuwa askari mlinzi aliye mwaminifu wa macho, masikio yako na akili zako zote, kama ukitaka kuutawala moyo na kuzuia mawazo mabaya yasiyofaa yasiuharibu moyo wako. Macho yako, ndugu msikilizaji, huwa unapenda kusoma nini? Magazeti? Unapenda kuangalia tamthilia? Unapenda kuangalia mipira, ligi mbalimbali duniani zinazorushwa? Unapenda kuangalia zile movie za kivita, watu wanapigana pigana hivi, zile movie za kichawi kichawi? Unapenda kuangalia hivyo? Unapenda kuangalia nini? Unapenda kusoma neno? Unapenda kufuatilia waimbaji wanavyomtukuza Mungu? Unapenda kuangalia wahubiri wanavyomhubiri Yesu? Unapenda kufuatilia namna ibada zinavyoendeshwa katika runinga? Macho yako ni lazima yachague kuangalia vitu vinavyofaa. Huwa unaangalia nini? Sio rahisi kuulinda moyo kama unaangalia picha za ngono kwenye simu, kwenye TV yako, ubongo wako utaathirika. Linda macho yako, epusha kuzoelea kwenda kuangalia mahala ambapo vitu vilivyo huko ni vibaya, vinaharibu ubongo wako, vinaharibu fikira zako, vinaharibu moyo wako. Macho yako yana mchango mkubwa kuufanya moyo wako uwe salama au usiwe salama. Itategemea unapenda kuangalia nini. Lakini jambo la pili, linda masikio yako yasipende kusikiliza vitu ambavyo vitakutoa mbele ya uso wa Bwana. Unajua leo kuna habari nyingi duniani zinazungumzwa. Wewe unapenda kutega masikio kwa habari zipi? Leo kuna habari nyingi zinasimuliwa za habari ya Freemason, namna ya kuwa tajiri, namna ya kufanikiwa.
Unatumia muda mwingi kufuatilia vitu kama hivyo. Nataka nikwambie, moyo wako kwa vyovyote lazima uharibikiwe. Fuatilia mambo matakatifu, mambo ambayo ni ya kimaendeleo, mambo ambayo yanafanya uchumi wako uimarike, mambo ambayo yanafanya familia yako iwe salama, mambo ambayo yanafanya hali yako ya kiroho iwe njema, mambo ambayo yanafanya wewe uwe baraka hapo ulipo, kwa familia yako, kwa kanisa lako, pale ofisini kwako na maeneo kote unakopita. Mambo ambayo yanakujenga kisaikolojia, yanakuimarisha, yanakufanya uwe na utulivu, yanakufanya uwe na amani, yanakufanya uwe na hofu na Mungu, yanakufanya uwe karibu na Mungu. Hayo mambo masikio yako yapende kufuatilia hayo, kusikiliza hayo, nyimbo, mahubiri, lakini pia namna sahihi ya kuishi katika dunia hii, namna sahihi ya kuishi na wanadamu wenzako, kuishi nao vizuri. Hey, hayo mambo ndio uwe na muda wa kuyasikiliza. Lakini mambo yote ambayo yanakutoa mbele ya uso wa Bwana, kama unataka moyo wako uwe salama, chunga sana masikio yako kutega na kusikiliza. Unajua kuna vitu viwili hapo, huwa kuna kusikia halafu kuna kusikiliza. Kusikia, unaweza ukapita mahala tu fulani watu wanazungumza, lakini wewe unasikia tu kama mwangwi mwangwi fulani tu hivi, huna muda wa kufuatilia. Kusikiliza ni kuweka umakini wa kusikiliza, wa usikivu, pay attention. Yaani wakati fulani unaahirisha hata mambo ambayo unafanya, unatulia, unasikiliza kinachozungumzwa. Hiyo sasa ndio ninayozungumza hapa. Unapenda kusikiliza nini? Na haukomea kusikiliza. Mara nyingi mahala ambapo umeweka umakini wa kufuatilia, baada ya hapo huwa kuna kutenda. Yaani unaanza kukiweka kwenye utekelezaji wa maisha yako ya kila siku. Sasa hicho kinaweza kikawa na matokeo chanya au hasi, kutegemeana na aina ya taarifa uliyoisikiliza. Ni taarifa nzuri, ni taarifa mbaya, ni taarifa ya kujenga, ni taarifa ya kubomoa, ni taarifa ya kukufanya umkaribie Mungu, ni taarifa ya kufanya moyo wako uendelee kujengwa. Linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Linda kwa nguvu zote, linda kwa gharama yote. Amesema hapo ndipo zinapotoka chemichemi za uzima. Ukisikia mtu ameokolewa, mfano kama vile Elia, Henoko, Musa, hawa watu walilinda mioyo yao, walikubali Mungu akae humo ndani, walikubali yeye awaongoze. Kina Paulo, unajua Paulo huko nyuma CV yake ilikuwa sio nzuri sana, ameua sana watu. Unajua moyo wake kabla ya kumpokea Yesu ulikuwa umejaa roho za kisasi kisasi, roho za kuuaua. Yaani ukikutana na Paulo kabla hajaitwa Paulo, akiwa anaitwa Sauli, kabla hajakutana na Yesu, ukikutana na Sauli, ukimwona tu Sauli, wewe unajidai kwamba ni mcha Mungu, unampenda Mungu, ulikuwa unahisi hali ya kufa kufa. Yaani hajakukaribia, unahisi hali ya kufa kufa. Maana ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri, moyo wake ulikuwa umejaa roho ya kuua. Yaani akikutana na mtu anayesema Yesu ni Bwana, yeye ndiyo furaha yake, teketeza kabisa. Lakini sikiliza, alipogundua kwamba anamuudhi Yesu, na Yesu kumwambia unaniudhi kwa matendo hayo unayoyafanya, akaukabidhi moyo wake, ule moyo ukabadilishwa. Paulo akawa ni mhubiri mzuri sana. Na unajua kuna watu ambao pamoja na Paulo kubadilishwa na Yesu, lakini hawakumwamini kwamba hivi kweli huyu anayehubiri habari za Yesu ni yeye kweli? Yaani bado wanarejelea matendo yake, maana ndiye alikuwa kamanda wa kuua, kutesa Watakatifu wa Bwana. Halafu anashangaa huyo huyo ndiye anayehubiri habari za Yesu. Na unajua wengine hawakumuelewa, lakini akawathibitishia kwamba mimi sio yule mliokuwa mnamfahamu. Mimi ni mwingine kabisa. Nimeshamuona Yesu. Nimekaa na Yesu siku tatu. Unajua alipigwa upofu siku tatu. Anakula shule. Kula shule siku tatu. Baada ya siku tatu akapigwa na ubatizo. Baada ya hapo akaingia kazini. Nataka nikwambie, katika watu ambao wameandika historia yao kwa kuleta watu wengi kwa Yesu ni Paulo. Kwa nini? Kwa sababu alilinda moyo wake kuliko chochote alichopaswa kulinda, akausalimisha kwa Yesu. Yesu akatawala maisha yake. Unajua Paulo amekuwa baraka maeneo mengi alikopita akihubiri habari za Yesu. Unajua kama Paulo alifika mahara anajitolea mfano kwamba muwe kama mimi. Unajua sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Anawaambia muwe kama mimi ambaye nimekubali kuishi maisha haya, nimekubali kujikana nafsi, nimekubali kuacha mambo ya dunia hii na kukubali kusimama katika upande wa Mungu. Haikuwa rahisi. Na mimi nataka nikwambie, kuulinda moyo sio rahisi, mpaka maamuzi ya dhati, maamuzi ambayo yana msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu kwa kweli huwa hakai mahala pachafu. Tunapowaza kutenda dhambi, tunamfukuza. Tunapowaza kujitenga na uso wa Mungu, tunamfukuza. Biblia inasema tunamhuzunisha. Na ili ndugu msikilizaji, usimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu, lazima moyo wako ukubali Yesu autengeneze, usafishe, akae ndani yako. Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na mkishafanya hivyo, ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Linda moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Jambo la tatu, njia ziendazo moyoni zinazopaswa kulinda. Nimekwambia moja, macho yanatazama nini? Linda macho. Yanakusanya taarifa nyingi, yanapeleka kwenye moyo, kwenye fikra zako, zinaweza kuathiriwa ama zinaweza kupona kulingana na aina ya vitu unavyovitazama. Jambo la pili nimekuambia ndugu msikilizaji, linda masikio yako, yanapenda kusikiliza nini? Hizo zote ni njia zinazoingia moyoni. Linda njia zote zinazoingia moyoni kuliko chochote unachoweza kulinda. Jambo la tatu ni hili, akili zako. Hivi ukitulia, ukiwa peke yako, ukiwa umelala pale kitandani umejilaza kidogo, ukiwa labda hapo ofisini, hivi wewe muda wako mwingi huwa unatafakari nini? Huwa unawazia nini? Unamwazia Yesu? Unawazia maendeleo ya familia yako? Unawazia kumpenda mwenzi wako, kupenda watoto wako? Unawazia kufanya kazi ya Mungu? Unawazia kutenga muda kwa ajili ya kumwabudu Bwana? Ama kuna vitu vya kawaida, vitu ambavyo havina tija, vinakuchukulia muda kuvitafakari? Ngoja nikwambie, huwezi kuwa na moyo uliotulia, moyo uliochangamka kama unawaza vitu dhaifu dhaifu. Unakaa muda mrefu unawaza kukopa. Yaani wewe unawaza tu kukopa kopa tu, kukopa kopa, ila haufikirii kuwaza kuinua labda miradi kutokana na kipato ulicho nacho uinue miradi mingine mipya ya kimaendeleo, kuifanya familia yako iishi kwa upendo. Ndugu msikilizaji, wewe unawaza kutoka kwenye ndoa. Hayo mawazo ya hivyo, moyo lazima usononeke. Unawaza kumsaliti mwenzi wako, unawaza kumwibia Mungu zaka na sadaka, unawaza kutoenda na sadaka za kutosha kanisani, eti kanisa lako lina michango mingi. Ngoja nikwambie, utaenda mikono mitupu. Ikifika muda ule fedha zinahitajika na wewe uko hapo, Bado akili yako haitulii, kwa sababu utakumbuka nimeacha hela nyumbani, halafu unahitajika kutoa mchango. Mgogoro wa nafsi unakuwepo, kumbe bora ningebeba hata kiasi. Unapenda kuwaza nini kwenye maisha yako? Unawazia wazia nini? Unamuwaza Yesu? Mtunga Zaburi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wewe unawaza nini? Chunga kile kinachokuchukulia muda katika kutafakari, kinaweza kikaharibu subconscious mind yako, kule ambako maamuzi yanafanyika, kule ambako Roho Mtakatifu anakaa, kule ambako hivyo ulivyo, ulivyovaa, unavyoishi na staili yako ya maisha unayoishi imetoka huko, kule moyoni. Huko lazima palindwe kwa aina ya mambo unayotafakari, kwa aina ya mambo unayoyaangalia, kwa aina ya mambo unayoyasikiliza. Yawe ni mambo ambayo yanakujenga kiroho, yanakujenga kiakili, yanakujenga kimwili, yanakujenga kijamii, na sio kukufanya usononeke. Ukiona mtu anafika sehemu anajinyonga, kichwani alikuwa anatafakari sana habari ya kufa kufa. Na sio tu hivi hivi, mtu anapoamua kujinyonga kuna vitu vingi vimepangiliwa hapo. Vitu vingi hapo. Moja ni kuepuka aibu ya jambo ambalo limemsibu. Anafikiri kwamba akijiua hiyo aibu imeisha. Lakini nataka nikwambie ndugu msikilizaji na mtazamaji, utakuwa umeongeza tatizo. Yaani kwanza utahukumiwa kwa sababu ya dhambi ya uuaji, umejiua. Lakini bado mgogoro uliokuwa nao ulikuwa bado haujaufanyia suluhisho dhidi ya watu ambao mlikuwa hamuko vizuri katika mahusiano. Kwa hiyo ili usiishie katika mazingira hayo ya kukatisha tamaa, ya kujinyonga, kama yale ambayo Yuda aliwahi kufanya. Yuda aliwahi kufanya maamuzi ambayo Biblia imerekodi kabisa kwamba yeye kifo chake kilikuwa sio kifo chenye matumaini, kwa sababu ya vipande 30 vya fedha akamsaliti Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa anampenda Yuda. Alimwambia wakati anataka kumkana, wakati anataka kumsaliti, Yesu alimkumbatia Yuda, naye akaja akamkumbatia. Halafu Yuda akambusu. Yesu akamwambia, Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Hilo lilikuwa ni hubiri kwa Yuda, na Yesu alikuwa anatia moyo kwamba hata pale angekubali kwamba amefanya dhambi, akasema Yesu nisamehe kwa dhambi hii niliyofanya, tayari Yuda angelisamehewa. Lakini yeye hakujali, pamoja na kwamba Yesu amemkumbusha unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda hakuelewa, aling'ang'ana na maamuzi yake, aling'ang'ana moyoni mwake. Na baadaye unapofuatilia habari ya Yuda, alichukua vile vipande akarudisha kwa wale jamaa waliompa vile vipande, na wao wakasema hatuna shida navyo. Yuda akasema mambo gani haya? Akavitupa, maana alijuta, alijuta, lakini too late. Na hakukomea tu kujuta, akajinyonga. Kwa nini ndugu ufikie huko? Nimekukumbusha, ingiza moyoni mwako mambo ambayo yatafanya moyo wako uchangamke, uwe na furaha, uwe na tumaini. Neno la Mungu likae ndani yako. Hakikisha macho yako yanatazama vitu sahihi, masikio yako yanasikiliza vitu sahihi, akili yako inawaza vitu sahihi. Kwa vyovyote, shetani hawezi kuyatawala mawazo, maneno wala matendo kama tusipokubali wenyewe kufungua mlango na kumkaribisha. Hana uwezo. Shetani hajakuumba wewe, aliumbwa kama wewe ulivyoumbwa.
Shetani ni kiumbe, yeye kazi yake ni kupitisha majaribu mbele yako. Ukikubali anakuteka. Anayefahamu unachokiwaza hata dakika moja inayokuja ni Mungu peke yake. Shetani ni kiumbe, hawezi kujua unachokiwaza hata kwa dakika moja ijayo. Ndiyo sababu uwezo wa kumshinda huyu shetani tumepewa. Yesu alitamka katika, sikiliza, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3. Alitoa maneno ya matumaini katika Mwanzo 3 fungu la 15. Maneno ya matumaini yametolewa kwa kila naye tamani moyo wake ukawe na tumaini. Akasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Neno kuponda kisigino hii ni kwamba huyu shetani hana uwezo wa kukushinda, hana uwezo wa kukuua, hana uwezo wa kukufanya utetereke, isipokuwa kuponda kisigino ni maudhi madogo madogo unayoyapitia ambayo shetani anapitisha kwako. Ndio wakati fulani mtu anakutukana, mtu anakudharau, mtu hakuheshimu, maudhi madogo madogo ambayo hayo Yesu alishatangaza ushindi kwamba uzao wa mwanamke, kanisa lake, wafuasi wa Yesu Kristo watakuwa na uwezo wa kumponda kichwa shetani, yani kwa damu ya Yesu. Tumepewa mamlaka ya kumshinda kwa damu ya Yesu, kuponda kichwa. Tunamshinda kwa damu ya Yesu, maana katika yeye ushindi ni hakika. Kwa nini moyo wako una masikitiko mengi? Kwa nini umekosa tumaini? Kwa nini unahuzunika sana? Kwa nini umekosa amani? Nataka nikwambie, katika Yesu tumepewa ushindi. Kwa hiyo haya ya kupondwa kisigino ni ya kawaida kabisa. Hata Yesu mwenyewe alipondwa kisigino. Shetani alipitisha watu wakamponda kisigino. Wapo watu walimudhihaki, wakasema, wewe uliokoa wengine huwezi kujiokoa wewe. Hayo maneno ni ya kuponda kisigino, ni maudhi, ni maudhi hayo, lakini hakukata tamaa. Ngoja nikwambie, yapo maudhi mengi tunakutana nayo. Hata mke wako kuna wakati anakuponda kisigino. Yaani mke wako unaweza kumwambia naomba maji, anakuambia kwani hujui alipo? Hayo maneno ni ya kuponda tu kisigino, ni maudhi madogo madogo. Unaweza kumwambia mke wangu nimechoka, naomba unisaidie maji, unipelekee bafuni kaoge. Halafu anakuambia wewe kwani huwezi kuchukua ukapeleka ukaoga? Sikiliza, hayo maneno ni kupondana tu kisigino. Shetani anaweza kumtumia mke wako kuwa wakala, lakini ukimwamini Yesu ushindi ni hakika. Mume wako unaongea naye, ukienda mjini uniletee zawadi, anasema sawa. Akirudi anarudi hata tunda la shilingi 100 hajaleta, lakini wakati anaondoka amekubali kwamba nitakuletea. Ngoja nikwambie, kitendo cha kukubali kwamba atakuletea halafu akarudi hajakuletea hako kazawadi hata kadogo, na kutia moyo, huko ni kupondana tu nini kisigino. Ni maudhi tu madogo madogo, kwamba mume wako akiahidi kukufanyia kitu hafanyi. Sikiliza, haya ni maudhi madogo madogo, uwezo wa kuyashinda upo. Wewe tambua yale mazuri anayofanya, mtie moyo, mpongeze. Haya atafanya akumbuke au anakuletea hizo zawadi. Maana swala la zawadi na lenyewe sio la kulazimishana, lazima iwe ni hiari ya yule mtoaji, na zawadi ni chochote atakachowiwa kufanya, sio umpangie. Yapo maudhi madogo madogo ambayo tunapitia. Ngoja nikwambie, Yesu alisema uzao wa mwanamke utamponda kichwa uzao wa nyoka. Tunamshinda huyu shetani kwa damu ya Yesu Kristo pekee pale msalabani, damu iliyomwagika kwa ajili ya wote. Unajua, tumeanzishiwa maisha mazuri tangu Yesu alipochinjwa, hakuna kulialia. Kitabu kile cha Petro wa kwanza, ndugu msikilizaji, Petro wa kwanza sura ile ya kwanza. Usikate tamaa, Yesu anakupenda.
Yesu anahitaji moyo wako ulinde. Anahitaji uwe na matumaini ndani yako. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu lile la 18. 18 tena mpaka 20. Nanyi mufahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. 20. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. 21. Ambaye kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. 22. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Ndugu msikilizaji, tulishakombolewa kwa damu ya thamani hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Yaani wewe hujazaliwa, mpango wa ukombozi ulishaandaliwa. Kwa hiyo haya maudhi madogo madogo unayoyapitia yanayosononesha moyo wako, Yesu alisha kushindia hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Una kazi moja tu, mwamini yeye, mtumaini yeye, mfanye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naye atakushindia. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 fungu la 7. Yakobo sura ile ya 4. Ndugu msikilizaji, Yakobo sura ya 4 fungu la 7 na la 8. Neno la Mungu linasema 7 na la 8. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Ndugu msikilizaji, wewe huna sababu ya kubaki njia panda, mguu mmoja huku mwingine huku. Unawaza kwa shetani, unawaza kwa Mungu. Chagua leo kuishi maisha ya kumtegemea Mungu peke yake. Moyo wako ujawe na Mungu mwenyewe. Usikubali shetani umpe nafasi, mpingeni. Yakobo amesema mpingeni shetani, pinga shetani atakukimbia. Mkaribie Mungu naye Mungu atatukaribia. Yakobo 4 fungu la 5. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, wivu, wivu huu. Yaani wewe ni wa thamani. Roho Mtakatifu nyakati zote anatamani kukaa katika mioyo yetu. Uko tayari aingie? Ana wivu, anatamani aingie, lakini kuna vitu ambavyo vimemfukuza, vimemhuzunisha. Ninakutia moyo, kubali Roho wa Mungu akae ndani yako. Kubali Roho wa Mungu akuongoze, awe mwalimu wako. Unajua Yesu alisema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawakumbusha yote, atawafundisha yote, halafu atawaongoza katika kweli yote. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, wewe maisha yako yatakuwa yenye baraka, yatakuwa yenye matumaini. Moyo wako utakuwa na amani, moyo wako utakuwa na furaha, moyo wako utakuwa na tumaini. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 20. Ufunuo sura ya 3 fungu la 20. Sikiliza, Yesu anaomba, ndugu msikilizaji, anaomba aingie katika moyo wako. Uko tayari aingie? 3:20. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni, ni mlango wa moyo wako, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango huo, mlango wa moyo wako ukiufungua, anasema nitaingia kwake, nami anasema nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami. Nataka nikwambie, Yesu anataka aingie Ndani ya moyo wako. Uko tayari kumkaribisha? Uko tayari kumfungulia? Uko tayari kumruhusu aingie? Roho Mtakatifu anautamani moyo wako akae, akuletee furaha, akuletee amani, akukumbushe wajibu wako. Uko tayari? Mungu akusaidie, kwa sababu unamchagua Mungu kuwa mwokozi wako, kuwa muumbaji wako, kuwa mlinzi wako. Unafungulia moyo wako Yesu aingie. Unafungulia moyo wako Roho Mtakatifu aingie. Kumbuka, Roho Mtakatifu hakai mahara pachafu. Roho Mtakatifu anakaa mahara pasafi. Ndio maana anasema anatamani aingie. Ni kitu gani kinafanya asiingie ndani yako? Kiondoe. Je, ni uzinzi? Je, ni uongo? Je, ni wizi wa zaka na sadaka? Je, ni uasherati? Je, ni umbea? Je, ni kutowaheshimu wazazi? Je, ni kutokujali mambo matakatifu, ibada, ndoa, zaka, sabato, maandiko haya matakatifu hauvijali pengine? Vyote hivyo kama ni sehemu ya kuwa vikwazo vya Roho kutokuingia na kutia moyo, viondoe. Kubali sasa Mungu aingie katika moyo wako. Mungu na akubariki unapofungulia moyo wako, Yesu aingie, akusaidie kuulinda, ukatulie, ukawe baraka, uwe na tumaini kwa maisha ya sasa na ya baadaye, katika jina la Yesu. Amina. Na tuombe. Baba, asante kwa msikilizaji huyu. Asante kwa neno ambalo limetukumbusha kulinda moyo kuliko chochote tunacholinda, maana ndiko zinakotoka chemi chemi za uzima. Tusaidie msikilizaji na mimi pia, tujitahidi kila wakati kukuruhusu wewe ukae katika moyo wetu. Tusaidie, tubadilishie moyo wa zamani, tupatie moyo mpya, utupe nguvu, utupe tumaini na utuandae kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.